Kwamba wawaruhusu wafanyakazi wao wafanye michezo katika maeneo yao ya kazi, lakini wawaruhusu wafanyakazi wao washiriki katika michezo ya SHIMMUTA. Kwa hiyo nitaangalia ratiba yangu inavyonielekeza na sitaweza kukutana nao wote kwa wakati mmoja, lakini naweza nikakutana nao mafungu kwa mafungu ili niweze kuzungumza nao, na niwaombe sana tuendeleze michezo hii ya SHIMMUTA. Si mwana michezo wa hivyo, nilikuwa wakati huo nilikuwa mchezaji mzuri sana wa netball, lakini sasa hivi nimerelax kabisa. Sasa hivi mazoezi tu vyangu vya asubuhi vile vidogo vidogo, jioni kidogo kidogo, kukeep up na afya na niweze kufanya kazi vizuri. Lakini si mwana michezo wa kusema kwamba na mimi mwana michezo, siendi gym kama mkuu wa mkoa wala sikimbii kama bwana Mogofu hapa. Kwa hiyo mimi vyangu ni vile vidogo vidogo, lakini najua umuhimu wa kufanya mazoezi, kwa sababu nikiacha kufanya mazoezi nadorora, na katika nafasi hii ukidorora unadorora mpaka akili na kazi zitakushinda. Lakini nikichapuka na mazoezi asubuhi na jioni, mazoezi vyangu vya ndani, najihisi niko fit na nafanya kazi zangu vizuri.
Kumekuwa na tabia iliyojengeka kwa mashirika ya umma, makampuni binafsi na taasisi mbalimbali kimakusudi au kwa kuamua kutokipa kipaumbele kwa watumishi kushiriki michezo inayoandaliwa na mashirikisho mbalimbali hapa nchini. Wizara itahakikisha tabia hii inakoma mara moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara itaendelea kutoa ushirikiano wa karibu kwa SHIMMUTA na kwa mashirikisho mengine yote ili yaweze kutimiza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizoainishwa.